Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya imetoa ripoti kali dhidi ya hazina ya Hustler Fund, ikieleza kuwa mpango huo umeshindwa kuwainua Wakenya wa kipato cha chini kama ulivyokusudiwa. Katika ripoti hiyo yenye kichwa Failing the Hustlers, tume hiyo inasema hazina ya Hustler ni mpango usio wa msingi thabiti wa kiuchumi, umeathiriwa na siasa na hauna uendelevu. Kwa msingi huo, tume hiyo imependekeza kufutwa kwake kabisa. Hazina hiyo ilizinduliwa Novemba mwaka wa 2022 kwa mtaji wa shilingi bilioni 50, ikiwa ni sehemu ya sera ya serikali ya Kenya Kwanza ya kuimarisha uchumi kutoka ngazi ya chini. Iliahidi kutoa mikopo nafuu kwa sekta kama kilimo, biashara ndogo ndogo, afya, makazi na ubunifu. Lakini kufikia Septemba mwaka wa 2024, zaidi ya shilingi bilioni 53 zilikuwa tayari zimetolewa bila ushahidi wa matokeo chanya kwa kuongezeka kwa biashara au nafasi za ajira. Mikopo ya mwanzo ilikuwa kati ya shilingi 500 hadi 1,000, kiwango kilichoonekana kuwa kidogo mno kuleta mabadiliko yoyote ya maana. Kwa kawaida mkopaji alitakiwa kurejesha mikopo hiyo ndani ya siku 14, muda ambao tume hiyo inasema si wa kutosha. Aidha, asilimia 5 ya kila mkopo hukatwa kama akiba kabla ya fedha kutolewa, hali inayopunguza matumizi ya mkopo wenyewe. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kiwango cha kutolipa mkopo ulifika asilimia 68.3 kufikia Disemba mwaka wa 2022. Kwa kila shilingi 500 iliyotolewa, shilingi 340 hupotea. Gharama kwa mlipa ushuru hukadiriwa kufikia asilimia 71.5 kutokana na riba ya gharama za uendeshaji. Tume hiyo pia imeripoti changamoto za kiutawala kama vile ukosefu wa nyaraka muhimu, uzinduzi wa hazina hiyo bila bodi ya usimamizi na kutokuwepo kwa uwazi katika ugawaji wa mikopo hiyo.
Has ceded its power of oversight to the executive. Just as my friend, the Honorable Wanjala, has been saying, you find MPs now not defending the executive instead of oversighting it. It is Parliament supposed to be doing this work on every fund, not telling the minister, cabinet secretary, that you have surrendered our power to you, you can set up whatever fund you want. That is irresponsible legislation by Parliament. It's lazy.
Organization that is managing those funds need to do a lot of checkups with themselves, because most of the things we have requested were not available, and some of the data we have been shown right now by KNCHR is true.
Why do we continue to put money in a fund, yet we cannot fund basic needs like education and health?
Kwa kuzingatia changamoto hizo, Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya inasema jitihada za kurekebisha mpango huo haziwezi kufanikisha lolote na hivyo serikali inapaswa kuufuta kabisa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.